Mimi ni Millard Ayo, karibu kwenye msimu wa washikaji wapya. Kutengeneza washikaji wapya ni msimu mzuri sana unaopatikana kupitia Tatu Mzuka MZUKA Daily. Kuanzia jana tumeanza hilo zoezi na tunaendelea nalo pia kwa leo. Kinachotakia ni nini? Kwenye MZUKA Daily ukishinda wewe unashinda package ya milioni 10, alafu milioni 7 unapewa wewe. Milioni zile 3 ndio unatakiwa kuongeza washikaji wapya, kukutana na washikaji wapya. Ndio kila mmoja sasa unamchagua katika listi ya watu 19, unataja namba yake kama ni namba ya 14 au ni mtu wa 17, 11, alafu unawapa kila mmoja milioni moja moja kwa watu watatu. Ni simple sana. Na namba ya bahati ilikuwa namba gani?
5, 4, 3, 2, 1.
Namba ya bahati leo hii ilikuwa ni 267. Sasa tunajua bodi ya kusimamia michezo ya kubahatisha Tanzania hawaoni kwenye kamera, wako nyuma ya kamera, wanasimamia kila kitu kikae juu ya mstari. Sasa wenyewe wanasimamia kila kitu, na hapa inabidi katika wale wote ambao wamecheza hizi namba 267, hata kugusisha katika namba 2 tu wameingia kwenye draw ya jioni hii. Sasa anatakiwa apatikane mshindi huyu mmoja. Ndio nani kabahatika? Aliyebahatika leo hii anamiliki tiketi yenye herufi R4NN9M. Namba yake tunayo, tiketi yake tunayo. Tumpigie simu tumsikie.
Halo?
Halo.
Halo.
Habari yako ndugu yangu?
Salama.
Nazungumza na nani hapa? Ni Tatu Mzuka.
Naitwa Antipas Swai.
Antifax Swai. Uko sehemu gani ndugu yangu?
Niko Dar es Salaam.
Dar es Salaam sehemu gani?
Ni Manzese Uzuri.
Sawa ndugu yangu, ninayo furaha jioni ya leo kukupa habari njema kabisa ndugu yangu.
Ndio.
Wewe ndio mshindi wa leo wa package ya milioni 10 za MZUKA Daily.
Asante, nashukuru ndugu yangu. Asante sana, nashukuru.
Au mbona kama unatetemeka hivi?
Naam.
Mbona kama unatetemeka ndugu yangu?
Nimefurahi sana ndugu yangu.
Sawa, katika package ya milioni 10 uliyoshinda,
Ndio.
sasa hivi kuna msimu unaitwa Tatu Mzuka na washikaji wapya.
Ndio.
Sasa unatakiwa milioni 3 kati ya 10 ulizoshinda uwape washikaji wapya.
Ndio.
Kwa hiyo wewe utachukua milioni 7, alafu ile milioni 3 iliyobaki ndio kila mmoja wale washikaji wapya watatu unawapa mmoja mmoja.
Ndio.
Na tunacheza ana anado tu kirahisi hapa. Kuna listi ya washindi wengine 19.
Ndio.
Wewe ndio ulikuwa wa kwanza katika hiyo listi ya watu 20. Kwa hiyo
Ndio.
unatakiwa tu uchague namba 1, namba 3 kati ya zile 2 mpaka 19.
Ndio.
I mean 2 mpaka 20.
Nichague?
Uchague washikaji wao watatu, namba zao ziko kwenye orodha pale.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ukiniambia kwa mfano labda mshikaji namba 5 namchukua, ukiniambia mshikaji namba 12 namchukua, ukiniambia mshikaji namba 19 namchukua.
Ndio.
Kwa hiyo wewe unatakiwa uchague namba zako tatu pale.
Ndio. Kwa hiyo nitawachagua pasipo kuwajua au vipi waheshimiwa?
Pasipo kuwajua. Hii inaitwa ana ana do.
Ndio.
Haya, nichagulie ndugu yangu.
3,
3,
4,
4,
5.
5. Haya mzee baba, umetisha sana. Una miaka mingapi Antifac?
Naam ndugu.
Una miaka mingapi?
Nina miaka 41.
Na unajishughulisha na kazi gani?
Mimi najishughulisha na biashara
Ya
ya duka.
umeajiriwa, umejiajiri?
Nimejiajiri.
Mtaji wake ulikuwa shilingi ngapi?
Ni kama ile kianza kilikuwa kama milioni 1, lakini sasa hivi kutegemea na matatizo hapa na pale ni kama 600,000.
Hongera sana ndugu yangu, umeshinda hizo milioni 7, najua zitakuboost sana bana.
Ndio.
Unaweza kufungua mengine 7 kama hayo, umeniambia milioni moja moja. Utapigiwa simu baadaye kidogo kwa ajili ya maelekezo jinsi gani ya kuzipata pesa zako Antifac.
Ndio. Asante ndugu yangu.
Asante sana na hongera pia kwa kutengeneza washikaji wapya. Hawa watatu ambao wameshinda wataambiwa bana, kuna ndugu yetu mmoja Mtanzania mwenzenu amewachagua kupata ushindi wa milioni moja moja kila mmoja, na wala hawajui wala nini. Na hapo ndio ushikaji upya unapoanzia. Hii ndio Tatu Mzuka, inatuunganisha, Inatutajirisha. Game ya Tatu Mzuka iko vipi? Ukicheza mara nyingi zaidi, hata ile mashine yenyewe inatambua bana, kuna Mtanzania mmoja huko anaziporomosha, sio kitoto. Kwa hiyo inabidi ucheze mara nyingi zaidi bila kukata tamaa na bila kusikiliza maneno ya watu wanaosema bana, hawashindagi hiyo, wanashinda watu wengine, wanapangwa. Hamna kupangwa. Kila kitu kinasimamiwa juu ya mstari na bodi ya kusimamia michezo ya kubahatisha Tanzania. Mimi ni Millard Ayo.
Washikaji wapya watatu mzuka, ushindi bila mipaka.